Uwiano ambao ni sawa kati ya lablabu na Juncao. Sasa tunatakiwa tuone kwamba kwenye hivi vitu viwili au katika hizi silage tunapata kitu gani. Mpenzi mtazamaji, kama unakumbuka niliwaeleza kuhusu labulabu, virutubisho vilivyoko kwenye lablabu. Sasa hapa tutapata protein pamoja na minerals na digestive dry matters. Kama unakumbuka nilishaelezea ni virutubisho gani vinapatikana kwenye lablab. Kama hujaangalia video hiyo, ni vizuri uende ukaangalie vizuri namna gani nilielezea virutubisho vinavyopatikana kwenye malisho ya lablab. Lakini pia kwenye Super Napier na Juncao tunapata protini pamoja na energy. Kwa hiyo hivyo vyote tunavichanganya kwa pamoja. Tunachukua kama nilivyosema, tunachukua majani ya Juncao na lablab tunazichanganya kwa uwiano sawa. Baada ya hapo tunachokifanya, tunachukua silage hiyo ambayo imechanganywa mchanganyiko wa lablab na Juncao kwa uwiano sawa, tunavichanganya na concentrate feed. Mpenzi mtazamaji, nafikiri nimeelezea vizuri namna gani ya kutengeneza concentrate feed. Kama haujawahi kuangalia video hiyo, angalia tu kwenye video zangu hapo, search namna ya kutengeneza chakula cha ziada kwenye ufugaji, utaiona hiyo video ambayo imeelezea vizuri namna ya kutengeneza concentrate. Kwa hiyo sina haja kuelezea sana concentrate ni nini, lakini tunachukua huo mchanganyiko tunauchanganya na concentrate, ambapo kwenye concentrate tutapata protein, energy pamoja na minerals, kwa sababu ingredient za kutengeneza concentrate feed zinahusisha hivyo vitu vitatu. Na ndio maana nimesema kama hujaona hiyo video ni vizuri ukaenda kuitazama ili uweze kujua namna ya kutengeneza hii concentrate. Sasa baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, tunachokifanya tunachanganya vizuri mchanganyiko huo wa silage ya lablab na ule mchanganyiko mwingine wa Juncao na Super Napier na hizi concentrate, tunachanganya vizuri. Tukishahakikisha mchanganyiko wetu umechanganyika vizuri, hapo ndio tayari tutakuwa tumetengeneza kitu kinachoitwa total mixed ratio, ambapo sasa tumesema mchanganyiko kama huu utakuwa ni mchanganyiko ambao una nani virutubisho vyote ambavyo vinatakiwa katika ufugaji. Sasa tuangalie nini faida za kufanya hivi, au kwa nini tusiwape tu majani fulani haya labda lablabu yenyewe au ya.